Unapoamua kumfuata Kristo kwamba yeye ndiyo sehemu ya maisha yako, yeye awe ndo njia, kama alivyosema yeye ni njia na uzima, nawe ukaamua sasa kuungana pamoja naye katika kuifanya kazi yake kwa namna au kwa maana ya kusema kwamba wewe sasa umechukua maamuzi rasmi ya kwenda kubatizwa. Wengi wanasema na wanaamini kwamba unapochukua hayo maamuzi wewe umeokoka. Lakini bado hiyo ina ukakasi. Hicho Kiswahili bado hakijakaa sawa kwamba njia hiyo inakufanya kwamba wewe uonekane sasa umeokoka, umekiri Yesu kwa kinywa na kuamini kwa moyo wako. Kwenye kitabu cha Warumi anasema ukiamini na kukiri utaokoka. Sasa tendo hili au kitendo hiki cha wewe kuokoka maanake kinakuja mwishoni utakapopokea taji. Unaweza kuokoka leo, lakini bado ukaonekana umeishi maisha machafu mbele za Mungu. Hapa huna wokovu wowote. Onyesha badiliko unapoamua kuchukua hayo maamuzi ya kumkiri Kristo na kumfuata, kuandamana naye kwa tabu na dhiki na majonzi mbalimbali. Basi kuwa wa kwanza na unyoshe kidole na uamini kwamba kwa hapa nilipofikia sasa mimi nimeongoka. Hilo tukio la kuokoka litakuja mwishoni Kristo anaporudi mara ya pili kwa ajili ya kuwachukua walio wake. Unaposema umeokoka leo, bado ukaishi maisha machafu mbele za Mungu, Yesu akirudi, je, katika kuokoka kwako huko utaokoka au utahukumiwa? Kwa hiyo kuokoka ni hatua nyingine, ila kinachoanza katika maisha ya Mkristo aliyeamini kusali na kumwamini Yesu, yeye ameongoka, amekuwa sehemu ya waamini, ameikiri imani. Ndiyo maana ya kuongoka. Ila kuokoka ni hatua za mwisho. Mfano, kitabu cha Matendo, akina Paulo walipokuwa pale katika ile merikebu wamesafiri, maandiko yanasema kwamba walipookoka ndipo wakatambua kwamba kile kisiwa ambacho wameokokea kinaitwa Melita. Unaona, baada ya misukosuko mbalimbali imepita hapo wakiwa baharini, walipopona pona ile chupuchupu, kupona pona kwao kukawatambulisha kwamba pale walipokokea katika kile kisiwa panaitwa Melita. Na sisi sasa katika kuokoka kwetu tutaokoka siku ya mwisho, ambapo sasa kila mmoja wetu matendo yake yatadhihirishwa, yatakapowekwa dhahiri, yatakapofunuliwa mbele za Kristo kwamba ni mazuri, huyo ataokoka na kuingia katika uzima wa milele mbinguni.